Zao zimekuwa ya maana kumuliko Mungu. Wameona katika mapenzi wanayofanya imekuwa sawasawa kumuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiposa anakuwa na maswali katika ndani ya moyo wake akisema, je, ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni nani atakayekaa katika hema la Kristo? Ni nani atakayekaa katika hema ambayo Bwana?
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Yesu ndiye. Oh, haleluya. Haleluya.
Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, amenipa kibali na uzima katika ndani ya moyo wangu. Siku ya leo nitaongelea juu katika ya utakatifu wa Bwana. Maana watakatifu wengi ama Wakristo wengi, wengine tunajifariji katika mambo yasiyokuwa ya maana katika ndani ya maisha yetu. Tunajifariji katika maneno ambayo siku za mwisho tutachomeka wala tutakarangwa nazo. Tunajifariji katika maneno ambayo haitatusaidia katika ndani ama siku za mwisho. Siku ya leo nitaongelea juu ya utakatifu, na somo letu litakuwa juu ya utakatifu. Utakatifu ni nini katika ndani ya maisha yako? Ukiwa mtakatifu, wewe ndiye utakayekaa pamoja na Kristo Yesu. Ukiwa mtakatifu, wewe ndiye utakaa na utamwona Bwana wetu Yesu Kristo akikuja katika mawingu na mwaliko wake. Sasa siku ya leo nataka nione ya kwamba na tuangalie Biblia inasema nini juu ya watakatifu, juu ya wote waliomwamini Yesu, juu ya wote wanaompenda Yesu, juu ya wote wanaomwishia, wanafunga, wanajinyima, wanatesa mwili kwa ajili ya Kristo Yesu. Tuone Bwana anasema nini, kwa maana hiki kizazi iko na mambo mengi. Tazama, Biblia inasema ya kwamba katika maandiko matakatifu Yesu akasema, akisema ya kwamba ambia hii kizazi. Yohana akitoka katika nyikani akasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, nyosheni mapito yake. Alikuwa anaandaa kanisa, anaandaa katika hii kizazi, atafute katika kizazi kilichopotoka, atafute mwanadamu anayemwamini, atafute mwanadamu anayemtukuza, atafute mwanadamu anayemwishia katika moyo wake, katika hiki kizazi baya ama kizazi kilichopotoka. Lakini Bwana anasema katika sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana anakuja. Bwana asifiwe. Anaposema hivyo, alikuwa anaandaa kanisa, anatafuta mwanadamu aliyekuwa amemtenda dhambi, tena amrudie, tena amrudie, amwangalie tena mwanadamu, amrudishe katika shamba lake ama katikati bustani mwa Bwana. Lakini hiki kizazi kilikataa, hiki kizazi walikaidi sauti ya Bwana, wakatenda kinyume na mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hata wakiwamo maaskofu, wakiwamo mabishop, wakiwamo wote watakatifu, pamoja na mashehe, pamoja na wote wanajiita ya kwamba ni maarchbishop, wote waliosema ya kwamba wanampenda Yesu ama wanafuata njia ya dini, lakini mioyoni mwao wamemwacha Bwana. Wanaamini sheria, wanaamini sheria waliojiwekea, wanamwacha Mungu nyuma katika ndani ya maisha. Sasa nataka tuone ya kwamba Bwana Yesu anakuambia nini, naye Bwana Yesu ananiambia nini katika hiki sasa. Maana Bwana ako na kazi moja tu, kumtafuta mwanadamu amrudie katika njia iliyo sahihi, amrudishe katika njia iliyo kamili. Na mkumbuke maandiko inasema ya kwamba kuna njia ionekanayo machoni pa mtu ni njia iliyo safi, lakini njia mwishowe ni njia za mauti. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anaangalia ya kwamba hiki kizazi watu wengi wamepotoka katika neno la Kristo, watu wengi wametoka katika mapenzi ya Kristo, watu wengi wametenda Mungu dhambi, watu wengi wametenda Mungu hayana, hawana katika mwanadamu anayemtafuta. Tuone siku ya leo Bwana anasema nini katika maandiko matakatifu na Zaburi 15, Bwana anasema nini katika hiki kizazi? Bwana.
Bwana anasema nini katika maapostoli? Bwana anasema nini katika manabii ambao wanajiita wa kisasa? Bwana anasema nini katika watu wote wanaosema ya kwamba wameokoka? Katika Zaburi 15 nataka tuone Bwana anatuambia nini katika hii kizazi. Ni nani ambaye atakaye kaa na siku za mwisho pamoja na Kristo Yesu? Soma tuone msomaji.
Zaburi 15 kuanzia penyewe.
Maandiko inasema nini?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini msomaji kwanza, Mungu akubariki sana. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba, yani ilikuwa swali Bwana aliangalia katika hii kizazi akisema ni je, ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni nani atakayekaa katika siku za mwisho pamoja na Kristo Yesu? Ni nani atakayekaa na katika viti 12 na pamoja na Kristo Yesu? Ni nani atakaye msifu Bwana siku za mwisho? Ni nani atakayestahimili sheria ya Bwana akae pamoja naye? Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi aliangalia katika hii generation akasema ni nani? Maana watu wengi ama watu wote ambao wamesema ya kwamba wamejiita ya kwamba ni wenye dini ambayo wameokoka, lakini hakuna mwanadamu ambaye anayetenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ambaye hakuna mwanadamu anayestahimili kuenenda katika utukufu wa Bwana. Hakuna mwanadamu ambaye anasema ya kwamba yeye anampenda Mungu. Wanasema katika midomo, ukisoma Yoshua anasema ya kwamba na Hosea anasema hao watu wananisifu katika midomo, lakini mioyo yao iko mbali pamoja naye. Ndiposa hapa neno la Mungu likasema ya kwamba je, ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Baada atakayekaa katika hema la Bwana, aliangalia kwamba watu ambao inafaa wawe kielelezo katika mataifa yote, hawa ndio wamepotoka katika mapenzi ya Mungu. Hawa wametenda Mungu dhambi. Hawa wanafanya vitu vilivyo kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa hapa Daudi anasema, anaangalia katika hema la Bwana, anaangalia katika ukuu wake, maana katika wafalme aliwaona, maana katika wakuu wa dunia aliwaona, maana aliangalia katika na viongozi wa dini hao pia wamepotoka, aliangalia wafalme pia hao wamepotoka, aliangalia watu ambao wanasema kwamba ni manabii hao pia wamepotoka. Ndiposa akawa na maswali katika ndani ya moyo wake akasema, je, ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ilikuwa swali katika taifa la Israeli. Alikuwa anauliza katika hii kizazi, ni nani mwanadamu atakayesikia sauti yake? Maana Biblia inasema wapendwa, Biblia ikasema ya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, nyosheni mapito yake. Alisema ya kwamba watu kumrudia Bwana, ndiposa mkaribie Bwana. Kitu ya kwanza mwanadamu inafaa nijiangalie, nifanye imara magoti yangu, nifanye imara kumulilia Bwana, nifanye imara niwe na roho ya kupondeka, niseme ya kwamba Bwana mimi ni mwenye dhambi, maana Bwana mimi sistahili kwako. Lakini aliangalia akisema ya kwamba hao watu wote hakuna mwanadamu anayesema ya kwamba yeye anatenda kina mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana aliangalia wakuwa ya kwamba wanadamu wamekataa toba, wanadamu wamekataa mashauri ya Bwana, wanadamu wameona njia zao zimekuwa ya mazamana kumuliko Mungu, wameona katika mapenzi wanayofanya imekuwa sawasawa kumuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiposa anakuwa na maswali katika ndani ya moyo wake akisema, je, ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni nani atakayekaa katika hema la Kristo? Ni nani atakayekaa katika hema ambayo Bwana akasema ya kwamba Yesu akasema, ninaenda kuandalia makao, nitakapowaandalia makao nitarudi tena kwenu niwachukue mahali penye mimi nipo, nanyi mtakuwa kule. Bwana asifiwe. Anapokuwa akisema ya kwamba aliangalia kwamba mahali penye Yesu alikuwa ameenda kuandaa hao wanadamu, hakuna hata mwenye ataingia kule. Msomaji, mstari wa pili unasema nini? Tuone Bwana anazidi kusema nini? Maana ameuliza swali. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Bwana, ni nani atakayekaa katika maskani yako? Ni nani atakayekaa na wewe siku za mwisho? Ni nani atakayekaa na Bwana katika hii kizazi? Watu wengi wametenda Mungu, wamemtenda dhambi. Watu wengi wamemuasi Mungu. Watu wengi tumemtenda dhambi Mungu. Watu wengi tumekataa sheria ya Bwana. Watu wengi tumekataa mapenzi ya Bwana. Ndiposa Hii swali linakuwa katika hii kizazi. Daudi anasema ni nani atakayekaa katika na maskani ya Bwana wetu Yesu Kristo? Soma tuone.
Pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Yes. Amen. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Ni mtu atendaye haki na ukamilifu, aendaye katika unyofu wa moyo wake. Yaani katika hii swala, hii picha inatuonyesha nini? Haijalishi wewe ni nani, lakini kumbe kuna kitu ambaye Mungu anaangalia katika ndani ya mwanadamu. Si kumbe unapokuwa ya kwamba wewe ni mfalme, unajiona ya kwamba wewe umetosha. Si kujiona ya kwamba wewe ni rais, maybe ujione ya kwamba wewe ni final. Si kujiona ya kwamba wewe ni ndio, ujione ya kwamba wewe umetoshelesha kila jambo. Hapana, kumbe kuna kitu ambaye Mungu wa mbinguni anaangalia, mtu aliye na moyo mnyenyekevu, mtu anayepondeka usiku na mchana, mtu anayestahili, anayesikia sauti ya Bwana na anatetemeka siku zake. Anayesikia sauti ya Bwana anakuwa na hofu katika ndani ya moyo wake. Anaposikia sauti ya Bwana anakuwa na roho ya kupondeka. Ukisoma katika Ezekieli 18 akasema ya kwamba roho zote ni mali ya Bwana, lakini roho itendaye dhambi ndiyo itakayekufa. Yaani tunaona ya kwamba moyo ndiyo Bwana anayeangalia katika ndani ya mwanadamu. Kumbe Mungu aangalie mavazi, kumbe Mungu aangalie na uzito wa mwili, kumbe Mungu aangalie masomo ya mwanadamu, kumbe Mungu anaangalia kitu kimoja katika mwili wa mwanadamu, ni roho inayopondeka, ni roho inayostahili, inayosikia sauti ya Kristo, ni roho ambayo inayosikia sauti ya Mungu. Anasema nini katika hii kizazi? Mungu anasema nini katika jambo linaloenda kulitenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakuwa na roho, yani na mawazo mengi. Daudi anakuwa na moyo wa kujua, yani alijiangalia katika ufalme wake. Na mjue kwamba Daudi alikuwa mfalme wa Israeli. Lakini katika ufalme wake hakuangalia kitu chochote, bali alipokuwa amekaliwa na majeshi kama mkuu, kama mfalme. Lakini Daudi akafika siku moja akaanza kujiuliza katika ndani ya moyo wake. Akasema, siku za mwisho baada ya mimi kuondoka katika hii dunia, nitaenda kule, nitaenda wapi? Daudi Bwana akamfunulia akisema ya kwamba baada ya hii dunia ama baada ya hii makao ya dunia hii, kuna makao mengine ambayo inaenda, ama kuna maisha mengine inaendelea. Lakini alipokuwa akiangalia katika hii dunia ama katika maisha ambayo ama katika ulimwengu ambaye anafaa aingie, akaangalia katika ufalme wake, akajioji katika ndani ya moyo wake. Ndiposa Daudi akafika mahali pengine akasema kwamba napeleleza moyo wake, akaanza kujipeleleza katika ndani ya moyo, akaanza kuwaza na kuwazua akisema, je, ni nani atakaye katika hema la Bwana? Bali mtu atakayekaa katika hema la Bwana kule katika maisha ambayo ninaongelea, si katika ukuwe na mali ya dunia hii, ukuwe tajiri uwe masikini, lakini kuna kitu kimoja ambaye Bwana wetu Yesu Kristo anakudai katika ndani ya moyo wako, moyo unaopondeka. Akaangalia katika mwanadamu, haijalishi wewe uko na sura gani, haijalishi wewe uko umeumbika katika kiasi gani, haijalishi uko na body katika kiasi gani, haijalishi uko na namba 8 kama wamama wanasema mimi ni namba 8, lakini kumbe Bwana aangalia hayo. Mungu anaangalia moyo tu, moyo unaopondeka. Huu moyo Mungu anasema nini? Mungu anaangalia katika huyu mwanadamu, anaangalia katika hii kizazi, kizazi cha nyoka ambayo Yohana alishatangulia akasema, enyi kizazi cha nyoka, mtakimbia hasira ya Bwana mpaka lini? Yohana akatokelezea akasema kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefika. Na katika Marko 1 anasema kwamba tubuni na kuamini injili ya Kristo Yesu. Lakini watu wengi siku hizi hawaamini hili neno, wanaamini mambo mengine katika dunia. Wanasema wanajifariji katika mambo ambayo siku za mwisho watakarangwa nazo. Wanasema Mungu anajisaidia, Mungu anasaidia yule mtu anayejisaidia. Huu ni uongo. Na Yesu anasema katika ule mtu mwenye alisema, ni nani anaweza kujiongezea kipimo yake wala siku moja? Hakuna hata mmoja. Maana Sisi wote, kumbe Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anatusaidia sisi. Mungu ndiye anayenipatia uzima katika ndani ya moyo wangu. Katika Zaburi 115 mstari wa 17 anasema pumzi ya Bwana ikikaa ikitoka katika ndani yako, wewe unakuwa maiti. Na pumzi ya mwanadamu katika Zaburi 18 anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Sasa Mungu akiondoa pumzi iliyo ndani mwako, baada ya kuitwa wewe fulani, unaitwa marehemu. Maana wewe hauna faida tena. Na Mungu anakuja anasema ya kwamba roho itendaye dhambi ndiyo itakayokufa, lakini roho itendaye mapenzi ya Mungu itaishi. Sasa tunakuja tunaona ya kwamba hili neno kumbe inasema ya kwamba Mungu haangalii mwili wa mwanadamu. Mungu haangalii masomo yako. Mungu haangalii akisema ya kwamba wewe ni nani katika dunia. Mungu haangalii akisema ya kwamba wewe ni rais. Mungu aseme ya kwamba haangalii kama aseme wewe ni sabuchifu. Mungu haangalii akisema ya kwamba wewe ni advocate. Hapana, yeye hapo amepita vitu vyote. Maana yeye anaangalia kitu kimoja katika mwili wa mwanadamu, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaopondeka. Daudi aliangalia watu wengi wametenda dhambi, watu wengi wamekataa sauti ya Bwana, watu wengi wamekataa mapenzi ya Mungu, akisema ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni nani atakayekaa katika siku za mwisho akae katika maskani ya Bwana? Maskani ambayo ilionyeshwa na Yohana. Yohana akasema baada ya hayo nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka. Bwana asifiwe. Biblia inasema naye Bwana akafanya pamoja na wanadamu maskani yake. Akasema tazama yote yamefanya nini? Yamekwisha. Tazama ni nini? Ni mapya. Sasa akasema taabu zote zimeisha, magonjwa yote yameisha, na kuchekelewa kumeisha. Sasa wewe unaenda kukaa na pamoja na Kristo Yesu. Sema amen. Lakini Daudi anasema anaangalia hawa watu, anaona hakuna mwanadamu atakayekaa pamoja na Kristo Yesu. Na mteule aseme amen. Biblia inasema wazi wapendwa, Yohana alipoonyeshwa akisema na anaona katika jicho la tatu. Yeye alikuwa anaonelea katika jicho la tatu, si macho mawili. Maana kuna sisi wanadamu uliokamilika katika macho ya nje, lakini kuna jicho la Bwana katika ndani ya mioyo yetu, ama kuna jicho la Mungu katika ndani ya maisha yetu. Jicho la tatu Yohana akafunuliwa, akasema siku za mwisho nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka, Bwana akafanya pamoja na wanadamu maskani yake. Lakini alipoangalia mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyeenda kule. Hata inawezekana kumbe yana maskani ambayo Yohana alionyeshwa, na inawezekana kumbe katika wakati wa Eliya na Musa na baba wa imani na tuseme na Stefano waliotutangulia mbele, ndiye aliwaona wamekaa. Lakini waweza kujifariji katika mambo ambayo siku za mwisho utakarangwa, siku za mwisho nitakarangwa. Maana alisema nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka, Bwana akafanya pamoja na maskani pamoja na wanadamu. Mwanadamu aliyetubu, mwanadamu ambaye anayesikia sauti ya Bwana akisema hili ni dhambi, hii ni kosa, anayesikia mafundisho inavyofundisha neno la Mungu linasema mtu anakuwa na dhamiri ya kujihukumu katika ndani ya moyo. Mtu anakuwa na neno, anakuwa na anajiita mkutano, anaanza kusema mimi ni mwenye dhambi, Bwana nisamehe. Hakuona katika hii kizazi mwanadamu anaye ama anayekuwa na wakati ya kusema Bwana nisamehe. Aliwaona hao watu, kila mtu anaenda katika na ujasiri wa mioyo yao. Ukisoma Wagalatia 5 akasema matendo ya mwili ni dhahiri. Aliona watu wote wanasema mimi nimesoma, mimi nimesoma miaka 7 chuo, lakini hakuona mtu ambaye atakayekaa katika hema la Kristo. Watakaa katika ulimwengu huu, watapata heshima katika ulimwengu huu, watapata sifa njema katika ulimwengu huu, watapata sifa njema katika washirika, Lakini Yesu akasema, na heshima yangu haitokani kwenu, bali heshima yangu ni ya Baba, na heshima yangu iko katika Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliangalia wanadamu wote wanatafuta heshima katika dunia hii. Wanatafuta heshima katika wanadamu, wanatafuta heshima katika washirika, wapate kuheshimiwa na kuheshimika na washirika, wapate kuheshimiwa na roho ambayo Yohana alikuwa Patmo akasema, baada ya hayo nikaona na mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10 akishuka katikati ya wanadamu, naye akapewa uwezo wana kumiliki wote, masikini na matajiri, wote waliofungwa na wote walio huru. Akawawekea na alama ya 666. Ilikuwa roho ya siasa ambayo mwana Yohana aliona ikishuka katikati ya wanadamu. Wanadamu wanapata heshima, maana akisema baba yangu ni MP, wewe unajiona ya kwamba wewe umetosha, wewe unajifariji mambo ambaye hautakalango siku za mwisho. Wewe unajifariji ukisema baba yangu sijui, mimi sijui, baba yangu ni MP. Katika hayo mtu anaposikia hili neno hawezi kutetemeka. Mpaka wa leo hata ambao na makanisa watu mengi, watu wengi, maaskofu wengi wamejifariji katika mambo yasiyo kuwa ya maana. Wanachukua wanasiasa wanawaweka katika madhabahu, wanakalia madhabahu na waruhusiwi kukaa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema hawa ni waheshimiwa, lakini hawajui hao watu wametembea katika njia gani. Wanawakaribisha katika madhabahu ambayo mwanadamu, Biblia inasema katika Kutoka, anasema Walawi ambao walikuwa wameruhusiwa kukaa katika madhabahu. Lakini watu wengi wanajifariji, wanachukua na watu wengine wanawawekea mahali pale, maana wamekosa roho ya kupondeka, wamekosa neno la Kristo katika ndani ya mioyo yao. Wanajifariji katika mambo ambayo itawahukumu. Wanajifariji, wanapata heshima wakisema yeye ni gavana apate kuheshimiwa, yeye ni MCA apate kuheshimiwa na wanadamu. Heshima iko sawa, sijakataa, lakini hakuna heshima ambayo inastahili kama Yesu aliyesema ya kwamba heshima yangu haitokani na wanadamu, bali utukufu wangu uko katika mikono ya Kristo. Sema amen. Sasa utukufu wetu, utukufu wa mtume yeyote si katika wanadamu hawa, bali utukufu ambaye inastahili tuupate, utukufu ambao unatoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu utukufu unapatikana wapi? Huu utukufu unapatikana siku za mwisho. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 14 akasema ya kwamba na nikasikia sauti ikisema, andika haya maneno, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika taabu zao. Watakapopumzika taabu zao, matendo yao itafuatana pamoja nao. Sema amen. Sasa matendo ya mtakatifu itaenenda na utukufu wa Bwana na matendo ya Kristo. Kama ulifanya mapenzi ya Mungu katika dunia hii, utaenda direct katika ufalme. Viti 12 Bwana amekutengea kiti kimoja. Sema amen. Lakini uliyemkataa Kristo Yesu, matendo yako itafuatana pamoja nao. Ukisoma Waebrania anasema ya kwamba baada ya mtu kukufa anaingia hukumuni. Sema amina. Lakini wengine wanajifariji, mtu atakapokufa anaenda kwa Baba, lakini asiyekuwa ametenda mema. Lakini Biblia inasema sisi tutakapokata roho, Mungu akikuweka katika makaburi mpaka siku za kiyama, siku za Kristo, tarumbeta itakapopika, Bwana atakuja, waliolala katika makaburini, Biblia inasema watasikia sauti ya Bwana. Sema amen. Watasikia sauti ya Bwana, na watakaposikia sauti ya Bwana, kama mimi mtumishi wa Bwana kama Moses nilitenda mapenzi ya Kristo, nilitenda mapenzi ya Bwana, hata niiwe nimekufa miaka 5,000, miaka milioni 1, lakini siku ya Kristo itakapokuja, siku ya kiyama, mimi Moses niliyotenda mapenzi ya Kristo nitasikia sauti ya Bwana katika makaburini, nami nitakaposikia sauti ya Bwana nitaamuka. Nitakapoamuka nitaenda kwa Bwana, nitabadilisha mwili katika jina la Yesu, nitakaa na Baba. Sema amen. Sasa neno la Mungu linasema inafaa mimi na wewe tuangalie kitu ambaye inafaa tutende mapenzi ya Bwana. Tuangalie ni nani atakayekaa katika hema la Bwana, mtu aliye mkamilifu, mtu mwenye kupondeka, mtu ambaye anayestahili sauti ya Bwana. Anasema Bwana nisamehe, Huyo Bwana anamheshimu katika siku zote. Sema amen. Wateule waseme amina. Hii ni siri kubwa ambayo imefichwa katika wanadamu. Maana watu wengi tunatafuta sifa ambayo sio wewe ukikata roho hakuna tena. Hata hakuna kumbukumbu lako. Lakini sisi Biblia inasema tutakapokaa katika makaburini, maana Biblia inasema mwanadamu unapokufa na watakapokuwekea katika makaburini, wewe utakaa katika hiyo kaburini miaka zote. Kama umekufa leo utakaa katika hiyo kaburini, hakuna kuenda kwa Baba, utakaa katika makaburini mpaka uongojee siku ya hukumu. Bwana atakapokuja ndiposa utamuona Bwana. Sema amen. Sema amen. Sasa uliyetenda mapenzi ya Bwana, Daudi amesema ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni nani atakayekaa katika maskani ya Mungu? Mtu ambayo anastahili roho ya msamaha ndani mwake. Tuone mstari wa 3 unasema namna gani? Soma msomaji tuone Bwana anazidi kusema nini. Maana watu wengi tunajifariji katika mambo ambayo si ya maana. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3. Asiyesingizia kwa ulimi wake,
Unaona, asiyesingizia katika ulimi wake. Yaani mwanadamu anasema ya kwamba hili ni jambo lililo kamili. Kama wewe umesema statement yako, hiyo statement iko sawa sawa, jinsi utakapoenda mahali pengine useti hiyo statement yako iko sawa.
wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Yes. Yes.
4.
Unaona ya kwamba haya maneno tunapoona katika Wakristo wengi, watu wengi wamepotoka.
4.
Hakuna Mkristo ambaye sema ya kwamba akisema mama kanisa aliniambia hivi, aseme tu kama mama kanisa alimwambia, lazima ataongezea mambo yake. Ataekea mchuzi, ule mchuzi hadi hili jambo lipate uzito. Lakini hili neno Biblia inasema ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ilikuwa tu hivyo. Bali mtu aliye mkamilifu, mnyenyekevu, mwenye kupondeka na mwenye kustahili heshima, ambaye anaheshimu watu wake, ambaye anaheshimu hata jirani yake, ambaye anaheshimu hata viongozi wake, huyo mtu anastahili katika ufalme wa Bwana. Maana Biblia ikasema katika Matendo ya Mitume akasema, na usimuonyeshe mkuu wako kidole, maana ametiwa mafuta na Mungu. Sasa aliye mbele yako, kama unataka sifa njema au upate heshima, usije ukamlaumu. Hata kama marais katika wa dunia hii wanaposikia mapenzi ya Mungu, Biblia inasema usiwaonyeshe kidole. Unajilaani katika maisha yako na unajilaani katika familia. Tuondoe roho ya siasa ambayo ilionekana katika Ufunuo Yohana 13. Tuondoe na tukuje katika Yeremia 1. Biblia inasema, taa kabla hujazaliwa nalikujua, nalikutakasa, nalikuweka utakuwa nabii wa mataifa. Na mteule asema amen. Sasa kama kabla hujazaliwa Bwana alikujua, je, wewe ni nani unayekuja unamnyoshea kidole aliye mbele yako? Hiyo ni laana katika ndani ya maisha. Na hiyo ni laana katika watu, lakini ukisema watu wanasema ona protect mtu fulani. Hakuna ile, lakini Biblia ibaki jinsi neno la Mungu linavyostahili kuheshimiwa na kuabudiwa katika mataifa yote. Sema amen. Na kama uongozi unatokana na wanadamu, ingekuwa wanadamu wengi wangekuwa kila mwanadamu anataka kuwa kiongozi, lakini kule uongozi unachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daudi alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Na Daudi alichukuliwa awe mfalme, si kuhani. Inafaa tutofautishe kuhani na mfalme. Kuhani yeye anahudumu katika madhabahu, lakini mfalme yeye anamiliki katika dunia, anaongoza dunia mzima. Lakini mkuhani kazi yake kuwekea watu mikono wapate amani, wapate maisha mazuri, wapate kufunguliwa katika minyororo. Sema amen. Sema amen. Sasa huyu mpendwa anasema ya kwamba ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Hakuna mwanadamu. Mtu ambaye hakusingizia jirani yake. Lakini tukisema ni nani hajawahi sema uongo kwa hii kanisa ama dunia mzima, kila mtu anasema mimi nasema tu ukweli, lakini statement yake ukimweka si sawa. Sasa hapa neno la Mungu si mtu ambaye anasingizia jirani yake, si mtu anayepiga mwenzake katika siri, bali mtu mnyenyekevu. Huyo ndiye atakaye katika hema la Bwana. Maana Atakaporudi, Biblia inasema hatutalala zote. Hatutalala zote. Kuna wengine wataenda wazima wazima tu kama Enoka. Watamuona Bwana. Watamuona siku za mwisho, hawatalala, hawataonja mauti. Yeye atakapokuja, Biblia inasema kufumba na kufumbua, kanisa litakanyakuliwa na watakatifu watapaa, na waliomuasi, waliomkataa wakisema Yesu si mwana wa Mungu, ambao wanasema Yesu si Mungu, hao ndio siku za mwisho wataona ya kwamba Yesu ni nani. Na kama nataka nikuthibitishie katika maandiko, katika Ufunuo wa Yohana, akasema baada ya hayo nikaona mkutano mkubwa usiohesabika kama mchanga wa bahari. Na katika huo mkutano nikaona katika kiketi mwanakondoo amekaa. Naye huyu mwanakondoo ndiye anayetoa hesabu katika hawa mataifa. Awe Mjerumani, awe nani, wote wamekaa katika kile kiti cha mwanakondoo. Na huyu mwanakondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Maana sisi kumuita hii mwanakondoo, maana yeye alichinjwa kwa ajili ya dhambi zetu na akafanyika kondoo, ikawa sadaka iliyo hai katika mataifa yote. Sema amen. Maana mwanzo walikuwa wanachinja kondoo, lakini haikuwa na uwezo ya kumsamehe mwanadamu dhambi. Lakini yeye alipokuja akafanyika kondoo moja kupita vyote, na damu yake ilipomwagika msalabani, sisi tumepona. Sasa kondoo, si Biblia katika inapoisema ya kwamba mwana kondoo, huyu mwana kondoo aliyefanyika mwana akachinjwa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya taabu zetu, kwa ajili ya makosa yetu, sisi tupate kupona kwa ajili ya hiyo kondoo iliyochinjwa. Na kondoo katika ulimwengu wa roho ni Yesu Kristo. Damu yake wewe umepona, damu yake inasimama, inahubiri jinsi inavyohubiri katika utukufu wa Bwana. Na wateule waseme amen. Sasa neno la Mungu linabaki hivyo hivyo, lakini mwanadamu usipokuwa na siri ya kupata ufunuo wa neno la Mungu utakonga mwana. Mstari wa 4 tuone Bwana anasema nini.
Mstari wa 4. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa,
Machoni pake kwa mtu asiyefaa hudharauliwa. Watu kama sisi tunaosema neno la Mungu katika roho na kweli, katika neno lilivyo, katika neno la Kristo ama katika misingi ya Kristo, watu wengi hawataki kusikia. Wanataka kuheshimiwa na wanadamu, wapate heshima wakisema sijui wewe ni nani. Lakini huu ukweli watu wengi wameupenduza, hawautaki. Lakini huyu mtu wa kweli machoni pa watu hudharauliwa, lakini machoni pa Bwana anasema nini?
bali huwaheshimu wamchao Bwana.
Bali umuheshimu wamchao Bwana. Bali wamuheshimu wamchao Bwana. Bali wamuheshimu wamchao Bwana ni kina nani? Wewe uliyepea maisha yako Yesu Kristo, uliposema ya kwamba leo maisha yangu yote nimekataa mambo ya dunia, ninamfuata Yesu. Umempa Yesu maisha, umempa Yesu maisha yako, wewe unastahili katika ufalme wa Mungu, unastahili katika heshima ya Kristo, naye Bwana anakutambua. Sema amen.
Amen.
Sasa una heri maisha yako uliyompa Yesu. Nina heri maisha yangu niliyompa Yesu. Maana watu wengi wamewapatia wanadamu maisha yao. Wengine wametegemea mali zao, wengine wametegemea akili zao, wengine wametegemea watoto, maana wamesomesha watoto watawasaidia, lakini tumaini lao haiko katika ndani ya Kristo. Biblia inasema na alaniwe yule mtu ategemeaye mwanadamu.